Tukio hilo limetokea katika makutano ya mtaa Kongo na Makunganya na limevuta hisia kubwa za watu na kujenga hofu miongoni mwa watu waliokuwa katika maeneo hayo kutokana na kutojua kinachoendelea, huku wengine wakipatwa na taharuki na kushuka katika magari yao na kuyatelekeza, jambo lililosababisha magari hayo kuvunjwa vioo. Wakizungumzia tukio hilo, baadhi ya wafanyabiashara wamesema wameshangazwa kwa namna nguvu nyingi zilivyotumika katika tukio hilo, huku wengine wakilalamikia kuharibikiwa kwa mali zao pamoja na kupotezana na watoto.
Matatizo ya nyumba, wanaona kuna askari rushwa, risasi nyingi, risasi karibu 200 kwa mara ya kwanza nasikia risasi nyingi katikati ya mji, risasi nyingi, wanashindana watu ambao wengine wanavunja, merusha mawe sana, pata hasara, gari limevunjwa kioo cha nyuma. Watoto wengi wameumia, watu wamepotea, watu wamepolwa, maduka mengi sana yamepolwa yani.
Tu watu wanakimbia vurugu, tunasikia mabomu, tunasikia bunduki zinalia, askari wanapurukushana huku na huku, ikabidi tufunge duka, ndo tumekaa pembeni sasa tunaangalia usalama, ukiwa shwari tufungue duka.
Wakati vurugu hizo zikiendelea, ITV ilishuhudia kundi maalum la watu wakibomoa nyumba hiyo. Akielezea tukio hilo, anayedai kuwa ni mmiliki wa nyumba hiyo, Bwana Samia Saidi, amesema mvutano umedumu kwa takriban miaka 16 sasa baada ya mahakama kuamuru wao ndio wenye haki ya kumiliki nyumba hiyo na ndiyo chanzo cha mvutano wote huo.
Hii ni nyumba ya family. Sasa ilikuwa imezuiliwa na jamaa hapa. Kwa hiyo tulikuwa mahakamani, sasa kutoka hataki. Kwa hiyo ndio leo tumefanya operation na kama unavyoona wewe.
Huyu Samir Saidi ndio mmiliki wa hii nyumba, na hii kesi ya hii nyumba imechukua muda mrefu sana, karibu miaka 16, na rulings zilizotoka, yeye bwana Samiri Saidi alikuwa akipewa yeye kwa yeye ameshinda kesi, lakini baadaye huyu bwana ikawa anakatakata rufaa, anakata rufaa, amekata rufaa mpaka ameweka stop order ile pale. Kesi ikarudi tena mahakama ya mwanzo, ilikwenda kesi mahakama ya mwanzo kama wiki mbili zilizopita. Hii kesi imetoka tena ruling, bwana Samiri Saidi amepewa kwa yeye ameshinda kesi.
Ni sehemu ya wananchi, wafanyabiashara na wakazi wa eneo hili la Kariakoo, ambao eneo hili limezingirwa na polisi kwa ajili ya kuhakikisha usalama na kuwepo hapa kufuatia mgogoro wa ardhi ambao unafanyika katika eneo hili hapa Kariakoo. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.